Neno moja najua, oh, ni salama moyoni mwangu, nionapo amani kama shwari.
Ni salama ama nionapo shida,
Kwa mambo yote umenijulisha Yesu wangu.
ni salama rohoni mwangu, ni salama,
Oh,
ni salama kwako,
haleluya, wewe peke Yesu
ni salama,
rohoni mwangu,
ni salama
ingawa shetani ananitesa,
nitajipa moyo kwani.
Kristo
Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, watumishi wa Mungu wa Tanzania na kanisa la Mungu kwa ujumla mahali popote lilipo. Ni siku nyingine ambayo Mungu ametupa ili tuweze kuendelea na mfululizo wetu wa maombi ya siku 4. Tunaendelea kutafuta uso wa Mungu kupitia kichwa kile cha mafundisho ya Mwalimu Tumainiel Mbwambo kinachosema umuhimu wa kuomba maombi ya kinabii na kifalme katika lango hili la majira mapya katika nchi yetu na katika ulimwengu huu kwa ujumla. Kwa hiyo tunaendelea kuomba na kumtafuta Mungu kwa kiwango na kwa kadri ambavyo Mungu anatuwezesha kuwepo. Leo tunasogea hatua kidogo baada ya jana kupita, tukaona unabii wa nabii Ezekieli kwenye kile kitabu cha Ezekieli 22 na kuanzia mstari wa 23 mpaka mstari ule wa 30. Na tukaona namna ambavyo Mungu amemfuata nabii Ezekieli na kumuonyesha picha iliyoko ndani ya moyo wake. Mungu anamuonyesha nabii Ezekieli vile alivyokuwa anaiona nchi na uovu ulioko juu ya nchi, na namna ambavyo Mungu alikuwa anasema, anazungumza kwenye mstari ule wa 26, anasema nchi imechafuka, nchi haisafishiki hata kwa kuinyeshea mvua. Na tukaona, tukafuatana vizuri, tukaona sababu kwa nini Mungu anasema hivyo. Ni kwa sababu Mungu aliuona uovu. Alikuwa anamshirikisha nabii Ezekieli uovu ulioko ndani ya moyo wake. Anajaribu kutoa picha iliyoko ndani ya moyo wake vile anavyoitazama, alivyokuwa anaitazama nchi. Na anaamua kuzungumza na nabii Ezekieli ili kwamba nabii Ezekieli aachilie ujumbe huo juu ya nchi, kuwaonyesha watu picha iliyoko ndani ya moyo wa Mungu. Inawezekana hawa watu walikuwa wanajiona wako sawa. Inawezekana manabii wa wakati ule walikuwa wanajiona wako sawa. Inawezekana makuhani waliokuwepo katika nchi kipindi hicho walikuwa wanajiona wako sawa. Inawezekana viongozi wa nchi waliokuwepo katika nchi kipindi hicho walikuwa wanajiona wako sawa. Lakini pia inawezekana kabisa watu wa kawaida, yaani wananchi wa nchi ile, walikuwa wanajiona wako sawa, pamoja na kwamba ndani ya maisha yao na mioyo yao, maisha yao ya kila siku yalikuwa yanadhihirisha jinsi ambavyo wanafanya, yalikuwa yanadhihirisha matendo yao mabaya. Mimi sijui kama dhamiri zao zilikuwa hai, maana kama zilikuwa hai wangeweza kuona na kushuhudia na kuukubali ukweli huu ambao Mungu aliuachilia ufike kwao kupitia kinywa cha nabii Ezekieli. Na kitu ambacho kimefanyika, namna ambavyo Mungu alikuwa anaona, anawaambia kuna mambo mabaya yaliyokuwa yanafanyika.
Anazungumza akiwaambia juu ya habari ya manabii waliokuwepo wakati ule, na manabii namna ambavyo walikuwa wamesimama katika uovu ambao umedhihirika wazi, unaonekana na umemchukiza Mungu mbele zake. Kwenye ule mstari wa 27 Mungu anasema fitina ya manabii iko ndani yake, kama simba angurumaye akirarua mawindo, wamekula roho za watu, hutoa kwa nguvu hazina na vitu vya thamani, wameongeza hesabu ya wajane ndani yake. Anazungumza habari za manabii na kuonyesha mtazamo wa Mungu alivyokuwa anaona, na kuonyesha mtazamo wa Mungu alivyokuwa anawaona manabii. Sijui sasa kama wewe ni nabii mahali ulipo, sijui sasa kama wewe ni kuhani mahali ulipo, sijui sasa kama wewe ni kiongozi katika nchi hii mahali ulipo, sijui sasa. Lakini kama wewe ni Mtanzania mahali ulipo, au mkazi wa dunia hii mahali ulipo, sijui sasa. Lakini na kuonyesha mtazamo wa vile ambavyo Mungu alikuwa anaona wakati ule. Lakini akahama akasema, akazungumza na makuhani, akasema makuhani wake wameihalifu sheria yangu, wametia unajisi vitu vitakatifu, hawakuwafundisha watu kupambanua vitu vilivyo vichafu na vilivyo vyema. Hawakuwafundisha, anasema hawakuwafundisha kati ya vitu vichafu na vitu vilivyo vichafu na vitu vilivyo visafi. Nao wamefumba macho yao wasiangalie sabato zangu, nami nimetiwa unajisi kati yao. Hawa ni makuhani. Tumeona manabii, hawa sasa ni makuhani. Makuhani maana yake wewe unaweza kujiweka mahali ulipo, mahali popote ulipo katika nafasi ambayo Mungu amekupa. Akasogea kidogo kwenye ule mstari wa 28, akazungumza habari ya viongozi. Viongozi wa nchi wamekuwa kama mbwa mwitu, wakirarua mawindo ili kumwaga damu na kuharibu roho za watu, wapate faida kwa njia isiyo halali. Mahali popote ulipo, inafanania hali ya leo, inafanania hali ya Tanzania, inafanania hali ya Arusha, inafanania hali ya taifa lolote katika dunia hii. Kiongozi yoyote mahali ulipo, unajiona mahali ulipo, nchi yako, nafasi yako iko sawa. Lakini akazungumza kwa habari ya watu kwenye mstari wa 29, anasema watu wa nchi wametumia udhalimu, wamenyang'anya. Maanake anazungumza na majambazi, anazungumza na vibaka, anazungumza na wanaodhulumu. Watu wa nchi wametumia udhalimu, wamewanyang'anya kwa nguvu, naam, wamewatenda jeuri masikini na wahitaji, nao wamewaonea wageni bila haki. Unaona, ndio maana kwenye mstari ule wa 30 anasema nami nikamtafuta mtu. Mungu anazungumza, anamwambia Nabii Ezekieli, nami nikamtafuta mtu baada ya uovu huo, naangalia pakupita sioni, naangalia mlango sioni, namwangalia wa kugeuza hasira yangu sioni, namwangalia wa kunigeuza ghadhabu yangu simuoni, namwangalia ni nani anayeweza kusimama simuoni, namtafuta mtu atakayesimama ili nisiliharibu boma, ili nisipige, ili kugeuza hasira yangu simuoni. Mungu anaachilia unabii juu ya taifa la Israeli ili kumuonyesha picha, taswira kamili. Nataka nikuambie, Nabii Ezekieli amemaliza zamu yake. Nabii Ezekieli leo hayupo, lakini ujumbe huu wa Mungu unakuja kwako, unakufikia kwako. Tafakari juu ya nafasi uliopewa, tafakari juu ya mahali ulipo, tafakari juu ya unabii wako. Umesimama kama nabii, ni kweli unararua watu, ni kweli unachukua vitu vya dhuluma kama mchungaji, kuhani. Tafakari juu ya nafasi yako, tafakari vile ambavyo unafanya. Je, umeshindwa kuwaelewesha watu, kuwafundisha watu waweze kupambanua kati yale yaliyo mema na yaliyo maovu, kati ya yaliyo maovu na yaliyo safi? Anasema wamefumba macho yao wasiziangalie sabato zangu, nami nimetiwa unajisi katikati yao. Kama kuhani, Mungu anatukuzwa kama kuhani. Utukufu wa Mungu unaonekana mahali ulipo, katika nafasi yako. Utukufu wa Mungu unaonekana, unakuwa sababu ya ujumbe wa Mungu unaopitia kwako kutoka kwenye madhabahu ya Mungu mbinguni kumfikia mlengwa, kuifikia nchi, kulifikia taifa. Unakuwa sababu. Anasema nikamtafuta mtu atakayesimama mahali palipobomoka, sikumuona. Leo nahitaji tusogee kidogo, tuangalie kitabu cha nabii Yeremia. Yeremia na namna ambavyo Mungu anakuja kwako kama alivyokuja kwa Yeremia. Namna ambavyo Mungu anakuja kwako kama alivyokuja kwa Yeremia. Na nataka usogee uone umuhimu wa wewe na nafasi ulio nayo na namna ambavyo umeitwa na jinsi ambavyo Mungu anakutamani, anakuonea shauku, ili utakaposimama yeye Mungu aliye Mungu wa mbinguni apate kutukuzwa. Tunazungumza habari ya maombi ya kinabii na kifalme juu ya taifa, juu ya mji, juu ya dunia hii, juu ya mahali ambapo tunaishi, mahali kwenye kao hili ambalo Mungu ametupa, kao lililo zuri. Leo nataka nikupeleke kipengele hiki. Toa unabii juu ya kesho yako. Toa unabii juu ya kesho yako. Unabii ni nini? Unabii ni ujumbe wa Mungu, ujumbe ulioko ndani ya moyo wa Mungu, ujumbe ambao Mungu unafunua picha na mtazamo wa Mungu vile anavyoitazama dunia. Unabii ni ujumbe ambao uko ndani ya moyo wa Mungu. Unabii ni ujumbe ambao Mungu anauachilia kwa majira. Unabii ni ujumbe ambao Mungu anauachilia ili kwamba ufikishwe mahali kwa kusudi maalum, kwa watu maalum, kulingana na majira na nyakati zilizoko. Kwa hiyo Mungu anataka utoe unabii kama ambavyo amemwambia Yeremia, kama ambavyo amemwambia Ezekieli. Lakini tunaona vile alivyo atakavyo anavyozungumza na Yeremia. Sasa soma pamoja na mimi kitabu cha Yeremia sura ya kwanza. Sura ya kwanza. Sura ya kwanza kuanzia mstari wa 4. Neno la Bwana likanijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, Bwana wangu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalokuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi niko pamoja nawe, nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akaunyosha mkono wake, akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa, juu ya falme, ili kung'oa, kubomoa na kuharibu, ili kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema, naona ufito wa mlozi. Bwana akaniambia, umeona vyema, kwa maana naliangalia neno langu ili nilitimize. Neno la Bwana likanijia mara ya pili kusema, waona nini? Nikasema, naona sufuria lenye maji yatokotayo, na mdomo wake unaelekea toka upande wa kaskazini. Ndipo Bwana akaniambia, toka kaskazini mabaya yatatokea na kuwapata watu wote wakao katika nchi hii. Mungu aliitazama nchi, na alipoitazama nchi akatafuta mahali pa kupita. Alivyotafuta mahali pa kupita, Mungu anamwandaa mtumishi wake tangu kabla ya kuwekwa kwa misingi ya dunia. Yeremia hakujua. Yeremia alizaliwa kama mimi na wewe. Yeremia alikuwa kama mimi na wewe. Yaani hana tofauti na mtoto wako wa miaka 4, miaka 5 ambaye umemzaa kawaida na umemlelea kawaida, lakini hukujua ya kwamba amelibeba kusudi la Mungu. Haukujua ya kwamba kabla ya kuzaliwa tumboni Mungu alimwandaa. Haukujua ya kwamba kabla ya kutoka duniani liko kusudi la Mungu Ambalo Mungu amelikusudia ameliweka ndani yake. Ndiyo maana Mungu alipokuwa anamtafuta mtu, akakumbuka agano lake, akakumbuka wito wake, akamkumbuka mtumishi wake, na ndipo anapokwenda kwa nabii Yeremia, anamwambia Yeremia, nimekuja kwako. Yeremia anasema neno la Bwana likanijia kusema. Ukiona mahali popote ambapo maandiko yanasema neno la Bwana likanijia kusema, maana yake Mungu amemfuata Yeremia, Mungu amemwendea Yeremia, Mungu amekwenda kwa Yeremia. Alafu Mungu anaanza kusema naye kidogo kidogo, anamwambia Yeremia, kabla hujazaliwa tumboni, kabla ya kuwepo tumboni nalikujua, kabla hujazaliwa nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii juu ya mataifa. Yeremia anajiondoa, hakujua mpango wa Mungu juu ya maisha yako, juu ya maisha yake, kama ambavyo hata wewe haujui mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Hakujua ya kwamba alikwisha kutengwa, kama ambavyo hata wewe haujui ya kwamba umetengwa. Nataka nikutie moyo mtu wa Mungu. Mungu ana mipango na kila mtu, nilikuambia. Mungu ana makusudi na kila mtu. Mungu amemuita kila mtu katika mahali alipokusudia awepo. Nataka nikuambie, Mungu amemuita kila mtu. Inawezekana wanadamu wasikuthamini, inawezekana wanadamu wasikuelewe. Ninataka nikuambie, inawezekana hauna heshima, maana sasa bado umekaakaa kwa namna ambavyo hawamuoni huyo Mungu wako. Waambie wasubiri kidogo, maana kuna saa inakuja, maana kuna majira yanakuja. Nataka nikuambie mtoto wa Mungu na mtumishi wa Mungu unayenisikiliza, wewe ng'ang'ana tu na Mungu. Hakikisha ya kwamba unaishi maisha matakatifu. Lisome neno la Mungu, ingia kwenye maombi, tafuta uso wa Mungu, tenga muda wa kukaa faraga na Mungu, maana katikati ya maombi hayo, huko ndiko ambapo unaweza kulidhihirisha kusudi la Mungu. Mungu atajifunua kwako kidogo kidogo. Mungu atakuja, utaisikia sauti ya Mungu, na katika hilo utakwenda, utasimama katika nafasi ambayo Mungu amekuitia. Na hapo ndipo waliokubeza watajua ya kwamba umeitwa na Bwana. Hapo ndipo waliokudharau watajua ya kwamba umeitwa na Bwana. Hapo ndipo wale ambao hawakuoni kama wewe ni kitu watajua ya kwamba kumbe umelibeba kusudi la Mungu. Mungu akamwambia Yeremia, usiseme mimi ni mdogo, maana Yeremia alijishusha, maana Yeremia hakujua. Akamwambia usiseme mimi ni mtoto, maana tazama, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Utakwenda kwa kila nitakaye kutuma kwake, utasema kila neno litakalo kuamuru. Maandiko yanasema Mungu akaunyoosha mkono wake, aliuona moyo wa Yeremia, akaona, akajua ya kwamba ndani ya moyo wa Yeremia yeye amejishusha, yeye amejidharau. Kumbe Mungu amemchukua, anajua ni kitu cha thamani, anajua ni mtu wa thamani. Yeye Yeremia alikuwa anajiona duni. Nataka nikuambie kwa sura nje, Yeremia alionekana duni, alionekana ni mtu wa kawaida. Huko mbinguni Mungu anatazama, yeye anamuona nabii wake, yeye anamuona mtumishi wake, anamuona nabii atakayemtuma aende kwa mataifa, apeleke ujumbe kwa mataifa, afunue mawazo ya moyo wa Mungu kwa mataifa, mataifa wapate kumjua, wapate kumtukuza na kumsifu huyu Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, msikilizaji wangu. Yeremia akajitetea, alafu Mungu anamwambia usiseme mimi ni mtoto. Usiseme mimi ni mtoto. Ona sasa ujumbe ambao Mungu anambebesha Yeremia. Usiogope kwa sababu, mstari wa 8, mstari kuanzia mstari ule wa 6, anasema ndipo niliposema, Bwana wangu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila nitakaye kutuma kwake, utasema kila neno nitakalo kuamuru. Akasema usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi niko pamoja nawe, nikuokoe, asema Bwana. Maana yake watamdhihaki, maana yake watambeza, maana yake watamchukia, maana yake Lakini anamwambia usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi niko pamoja nawe. Anasema mstari wa 9, ndipo Bwana akanyoosha mkono wake. Hii ninapenda sana. Bwana akaunyoosha mkono wake akakigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimeyatia maneno yangu kinywani mwako. Angalia basi, kwa kuwa nimeyaweka maneno yangu kinywani mwangu, kwa kuwa nimeuweka ujumbe wangu kinywani mwako, kwa kuwa nimeyaweka mawazo yangu kinywani mwako, sasa nakutuma. Anasema angalia, nimekuweka juu ya mataifa, juu ya mataifa, juu ya falme, ili kung'oa, kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema, ninaona ufito wa mlozi. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vyema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nipate kulitimiza. Usisahau shule tulikotokea. Mungu analitumia neno lake lililoko ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wako. Lile neno uliloliweka moyoni, lile neno la Mungu lililokaa moyoni, hilo ndilo analolihitaji ili alitumie. Mungu anamwambia Yeremia, mimi ninaliangalia neno langu ili nipate kulitimiza. Neno lipi? Mungu amepeleka ujumbe, amepeleka mawazo ya moyo wake, amepeleka yale mawazo ya moyo wake. Anamuonyesha Yeremia picha iliyoko ndani ya moyo wake, vile anavyomuona Yeremia, vile anavyomtazama Yeremia, na vile ambavyo anamuona Yeremia kwamba ni mtumishi mkubwa wa Mungu, kwamba ni nabii mkubwa, nabii mkubwa atakayemtuma aende kwa mataifa, apeleke ujumbe kwa mataifa, apeleke kusudi la Mungu kwa mataifa. Alafu anamwambia usiogope kwa ajili ya hao hata kama watakubeza, usiogope kwa ajili ya hao hata kama watakudhihaki, usiogope kwa ajili yao hata kama watakushutumu, usiogope kwa ajili yao. Lakini anasema maana mimi nitakuwa pamoja nawe, wewe utakwenda kwa kila nitakaye kutuma kwake. Maadamu mimi ndiye ninayekutuma, usikimbie haraka haraka, usiondoke miguuni pangu. Kila unapotaka kuchukua hatua, rudi miguuni, niulize mawazo yaliyoko ndani ya moyo wangu, nami nitakusikizisha. Utakwenda utasema, niulize niende kwa unakwenda kwa nani, nami nitakuambia upeleke kwa nani. Kwa hiyo wewe tulia miguuni pako, maana hautasema kilicho cha kwangu, kilicho cha kwako, lakini utasema kilicho cha kwangu. Nitayaweka maneno yangu moyoni mwako, utasema kila nitakalo kuamuru, utakwenda kwa kila nitakaye kutuma kwake. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu wetu asifiwe. Mungu wetu asifiwe. Mungu wetu asifiwe. Yeremia, Mungu anamwambia utakwenda, hautasema ya kwako, utayasema mawazo yangu, na mawazo yangu, mawazo yangu, mawazo yangu mahali ninapokutuma, utakwenda kwa kila nitakalo kuamuru. Mungu anataka Yeremia apokee, asiyaseme ya kwake. Ona manabii wa leo, ona jinsi tunavyokwenda kwa tamaa, ona jinsi ambavyo tunakengeuka, tunaondoka kwenye mstari, tunaondoka kwenye njia, tunafika mahali ambapo Mungu anahitaji tupeleke ujumbe, lakini tunaangalia nyuso za watu. Wakati mwingine Mungu hajatutuma, lakini tunakwenda tunawaambia watu amani, hata mahali ambapo sio amani, lakini tunakwenda tunasema amani. Oh, nataka nikuambie, Mungu anamwambia Yeremia, utasema kila neno nitakalo kuamuru, utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake. Yeremia 29:11. Mungu anasema, ninayajua mawazo ninayowawazia ninyi, ni mawazo ya amani, ili kuwapa tumaini katika siku za mwisho. Mungu anamtaka mtu ambaye atakaa miguuni pake, atakwenda mbele zake kulichokonoa wazo lililoko ndani ya moyo wa Mungu, ili kwamba ajue Mungu anawaza nini kwa habari ya majira haya sasa, anawaza nini kwa habari ya taifa sasa, anawaza nini kwa habari ya kanisa sasa anawaza nini? Kwa habari ya viongozi wa taifa sasa anawaza nini? Kwa habari ya viongozi wa kanisa sasa anawaza nini? Kwa habari ya ugonjwa ulioko duniani Mungu anawaza nini? Wazo la Mungu ni lipi? Mungu anamtaka huyo mtu atakayeingia akae magotini, aende alichokonoe wazo la Mungu ili apokee kutoka kwa Mungu, aweze kupeleka, kusema na kuielekeza dunia vile Mungu anavyotaka, vile Mungu anavyotazama na vile Mungu anavyoiona dunia. Kama ni mahali ambapo watu wanatakiwa watubu, Mungu anamtaka mtu ambaye atapokea wazo la moyo wa Mungu alipeleke, ili kwamba kuwaambia watu watubu, asiwafunike kwa sababu ya maslahi, asiwafunike kwa sababu ya dini, asiwafunike kwa sababu ya cheo, asiwafunike kwa sababu ya heshima, lakini awaambie watu kwa habari ya wazo lililoko ndani ya moyo wa Mungu. Tumemwona Nabii Ezekieli vile ambavyo amelipokea wazo la moyo wa Mungu na Mungu akasema anamtafuta mtu. Tunamuona Nabii Yeremia vile ambavyo Mungu anasema naye na Mungu anamfuata na Mungu anamueleza, analifunua wazo alilo nalo ndani ya moyo wake kwa habari ya maisha ya Yeremia na kwa habari ya wito na kwa habari ya utumishi wake ambao amemuitia. Alafu Yeremia anajiuliza, anajitetea, anajishusha, na Mungu anamwambia usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda, ninakutuma mimi, ninayaweka maneno yangu moyoni mwako, utasema nitakachokuambia, utasema nitakachokuambia, utakwenda kwa kila nitakayekutuma kwake. Mtu wa Mungu, umesimamaje katika nafasi yako? Umejipangaje kuisikiliza sauti ya Mungu kwa habari ya majira haya? Nimekuambia toa unabii juu ya kesho yako, maana kesho yako inaandaliwa leo. Toa unabii juu ya kesho yako, maana maisha unayoyaishi leo ni matokeo ya unabii wako wa jana. Maisha unayoyapitia leo ni matokeo ya unabii wako wa jana. Jana ulisema nini? Hicho ndicho unachokibeba leo. Hicho ndicho unachokivuna leo. Hicho ndicho unachokitembelea leo. Unasema nini? Toa unabii kwa ajili ya kesho yako. Toa unabii kwa ajili ya kesho yako. Toa unabii kwa ajili ya watoto wako. Toa unabii kwa ajili ya taifa lako. Toa unabii kwa ajili ya taifa lako. Wewe unaona nini? Wewe unaona nini kesho yako? Wewe unaionaje kesho yako? Unaona nini kwenye maisha yako ya kesho? Unaona nini? Mungu anamwambia Yeremia, mimi ninamuona nabii mkubwa nitakayempeleka kwa mataifa. Ili uweze kusema, uielezee kesho yako vyema, ni lazima ujifunze kwenda mbele za Mungu, kutafuta wazo lililoko ndani ya moyo wa Mungu juu ya maisha yako, kutafuta mpango wa Mungu juu ya maisha yako, kutafuta kusudi la Mungu juu ya maisha yako, ili uweze kuipeleka kesho yako iweze kwenda vizuri. Nataka nikuambie wakati huu na kwa majira haya, kipindi hiki ambacho dunia inasheki, kipindi hiki ambacho inaonekana kama vile dunia imesimama, kipindi hiki ambacho inaonekana kama vile hakuna kitu kinachosogea, nataka nikuambie mwana wa Mungu, tabiri juu ya maisha yako. Sema mimi ninayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Sema yote yawezekana kwake yeye aaminie. Maadamu unaamini, nataka nikuambie, ione kesho nzuri, ione kesho nzuri, uone mwezi ujao mzuri, uone mwaka mzuri, ona ushindi mzuri. Wakati wanasema hatutaishi, sema tutaishi. Korona haitatugusa, malaria hayatatupitia, ukoma hautatupitia, ukimwi hautatupitia, Ebola hautatupitia, hata kungekuja upepo mwingine mbaya hautatupitia. Kwa nini? Kwa sababu unaiona kesho yako, umelibeba wazo la Mungu, na wazo la Mungu ni kutufanikisha. Anasema ninayajua mawazo ninayowazia ninyi ni mawazo ya amani, kuwapa tumaini katika siku za mwisho. Kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu na mtoto wa Mungu, twende mbele za Mungu.
Baba, ninakushukuru kwa neema yako na upendo wako na uaminifu wako e Bwana. Mungu umesema e Bwana, na sisi kwa lugha nyepesi na rahisi kwa muda huu mfupi Bwana, katika damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai, Mungu uliye mwaminifu, tunashuka miguuni pako Yesu, tunanyenyekea kwako, tunaomba toba Mungu wa rehema. Tunajua ya kwamba toba ni mlango ulio wazi e Bwana wa kukukaribia madhabahuni pako. Dhambi ni mlango uliofunguliwa na adui e Bwana kututoa katika uwepo wako Yesu. Nasi tunakuja kwa mlango huu wa kuingilia, kwa mlango huu wa kukukaribia, kwa mlango huu wa kurudi kwako, maana Mungu uliye mtakatifu, tukiwa karibu na wewe e Bwana wa mabwana, Mungu uliye mtakatifu wa Israeli, yote yanawezekana kwa damu ya Yesu Kristo. Imeandikwa, tubuni mrudi, tubuni mrejee, dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kwako kwake Bwana. Nami ninaanguka chini, nami ninanyenyekea chini. Baba naomba toba, Baba naomba rehema, Baba naomba msamaha, Baba naomba turehemu, turehemu Bwana. Imeandikwa kwenye Hosea 4:6 Bwana, kwa jina la Yesu, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Baba, maarifa ni wewe, tumekukosa wewe, tumetembea jangwani kwa miaka mingi, tumekukosa wewe, tumetembea Bwana gizani kwa miaka mingi, tumekukosa wewe, tumetembea kwa kukupapasa miaka mingi. Yesu mwana wa Mungu, kwa kupitia neno lako hili Baba tumelisikia, nasi tunarudi e Bwana. Mungu naomba toba, Mungu naomba toba, Mungu naomba toba. Yesu turehemu, Yesu turehemu, Yesu turehemu. Lirehemu taifa hili, lirehemu Bwana, lirehemu taifa hili la Tanzania, lirehemu e Bwana. Natubu Yesu kwa ajili ya nchi ya Tanzania, natubu e Bwana. Mungu umetuonyesha ulivyokuwa unaliona taifa nyakati za Ezekieli, nami ninakuja Yesu. Yumkini uovu huo ulioonekana wakati wa nabii Ezekieli, Baba upo hata kwetu ndani ya taifa letu la Tanzania, ndani ya taifa letu la Tanzania. Yesu tunatubu, natubu Jehova. Umenena makundi manne, mami Mungu natubu, nami natubu kwa ajili ya kila kundi. Natubu e Bwana, natubu Mwokozi Yesu kwa ajili ya manabii walioko Tanzania, kwa ajili ya manabii wanaotoa unabii juu ya dunia hii, kwa ajili ya manabii Baba ulioweka ndani ya kanisa. Mungu ninaomba toba, Mungu ninaomba rehema. Turehemu Mwokozi Yesu, turehemu Bwana, turehemu Mwokozi. Yumkini umeonekana uovu katikati yao Yesu. Mungu wangu turehemu, Mungu wangu tusamehe, Mungu wangu tutakase. Natubu kwa ajili ya makuhani. Baba mwema, uovu ulionekana kwa makuhani, uovu ulionekana, uovu ulionekana. Yesu ninatubu, Yesu ninatubu. Hawakuwafundisha watu kupambanua yaliyo mema na mabaya. E Bwana wa mabwana, Mungu uliye mtakatifu, unajisi umeonekana. Tubu, tunatubu e Bwana, tunatubu e Mwokozi, tunatubu mfalme mwema, tunatubu Bwana wa uzima. Natubu Bwana, natubu kwa ajili ya viongozi wa nchi. Natubu e Bwana, natubu Mwokozi wangu wa uzima. Samehe Bwana viongozi wa nchi ya Tanzania, samehe Bwana viongozi wa kitaifa, viongozi wa mikoa, viongozi wa wilaya, viongozi wa kata na shina na matawi. Samehe Bwana, turehemu Mwokozi Yesu, turehemu Bwana wa uzima, turehemu Mungu wa milele, turehemu Bwana, turehemu Yesu, turehemu Bwana. Pasipo wewe hatuwezi, pasipo msaada wako Yesu, tuende kwa nani Bwana? Tuende kwa nani Mungu wangu? Yesu rehemu, Yesu samehe, Yesu tuhurumie Bwana, tuhurumie Yesu, lihurumie taifa hili, lihurumie Bwana, lihurumie Mungu wa mbingu na nchi. Achilia hofu yako, achilia hofu yako ikikaa ndani ya watu wako. Robo Sakapa, na tubu Mwokozi kwa ajili ya watu wa nchi hii, kwa ajili ya watu wa nchi hii, kwa ajili ya wakazi wa nchi hii. Mungu ninaomba toba, Mungu ninaomba rehema, Mungu ninaomba msamaha. E Mungu turehemu, e Mungu tusamehe. Uovu umeonekana katikati yao, uovu umeonekana Yesu, umeuona uovu. Ndiyo maana Mungu wetu huna mahali pa kushuka, huna mahali pa kutua, huna mahali pa kupita. E Bwana wa uzima, samehe Mungu wetu, samehe mfalme mwema, samehe Bwana wa uzima, samehe Mungu wa milele yote, samehe Bwana, samehe Mungu wa rehema, samehe Mwokozi Yesu, tusamehe uovu wote unaotendeka juu ya uso wa nchi, tusamehe Bwana machukizo yote Yesu yanayoonekana juu ya uso wa nchi, tusamehe Bwana juu ya kila lililosababisha hasira yako kuwa juu ya uso wa nchi. Samehe Bwana, wasamehe watumishi wako, watumishi wako mbalimbali, wasamehe Mungu wa mbingu na nchi, wasamehe wanandoa Baba, wanaume huko nako kumeonekana uovu, wasamehe Bwana vijana wa kike na wa kiume. Baba, tumetekwa na mitandao e Bwana. O Mungu uliye mtakatifu, kuangalia Bwana mambo yasiyofaa tumeashiriki Bwana. Mungu uliye mtakatifu, Baba mwema na mwaminifu, ufiche wapi uso wako? Usimtazame huyu mwanadamu aliyechanganyikiwa, aliyevurugikiwa, aliyeondokewa na ufahamu. Adui ameondoa ufahamu, adui ameondoa ufahamu, adui amewaondoa akili. E Bwana wa uzima, tumejiuza kwenye mitandao kama nyama buchani. E Bwana wa uzima, mabinti wanajianika uchi kwenye mitandao Bwana, wanaume wanajianika uchi kwenye mitandao Bwana. Mungu, watu wanabakana kushoto na kulia Baba, watu wanageukana, baba na mtoto, mtoto na mamae. E Mungu, wanafanya visivyofaa. Tuende kwa nani Yesu? Tuende kwa nani Bwana? Tujiepushe na uso wako, tujiepushe na hasira yako Mungu, tunatubu kwako. Muangalie Yesu mwanao, muangalie Yesu mwanao, muangalie Yesu mwanao. Iangalie damu ya Yesu, iangalie damu ya huyo mwanakondoo asiye na hatia aliyejitoa kwa ajili yetu. Oh Bwana, akaimwaga damu. Iangalie hiyo damu Yesu mwana wa Mungu, ili ukatuhurumie Bwana, ili ukatutazame Bwana kwa jicho la huruma. Turehemu Yesu, turehemu Mfalme, turehemu Bwana wa uzima, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na achilia hiyo damu, na ruhusu hiyo damu imwagike. Mambo ya Walawi 17 mstari wa 11. Baba, umetupa sadaka ya damu ili kufanya upatanisho. Yesu, naachilia damu juu ya uso wa nchi ya Tanzania, naachilia damu juu ya uso wa nchi ya Tanzania na miji yake yote, naachilia damu ya Yesu juu ya uso wa nchi ya Afrika Mashariki. E Bwana wa mabwana, naachilia damu ya Yesu kwenye bara la Afrika, naachilia damu ya Yesu kwenye dunia hii tunayoishi. Mungu, naomba toba, maana Bwana wa mabwana, sayansi imefanya dunia kuwa kijiji. E Bwana, yanayofanyika Marekani Baba, dakika moja yanaonekana Tanzania, yanayofanyika Tanzania dakika moja yanaonekana Ujerumani. Yesu turehemu Bwana, Yesu tusamehe Bwana, tuponye na utandawazi, tuponye na sayansi Bwana, tuponye na maarifa yanayoongezeka, tupe maarifa yaliyo mazuri, tupe maarifa yaliyo sahihi. E Bwana wa mabwana, na maarifa ni neno lako, maarifa ni wewe mwenyewe, maarifa ni wewe Mungu wetu. Robo saka papa ribo saka riamasika, tupe maarifa Yesu, tupe maarifa Bwana, tupe maarifa Jehova. Acha neno lako Bwana likae ndani ya mioyo yetu, acha neno lako Bwana Mungu likae kwa wingi ndani yetu, kwa jina la Yesu Kristo. Msaidie kila mmoja, fungua macho yetu ya ndani, fungua fahamu zetu, tufungulie akili zetu, tupate kuelewa na maandiko. Neema yako ya pekee itende, neema yako ya pekee itusaidie. Yesu, asante na kutukuza Mfalme.
Nakuinua Bwana wa uzima, na kuinua Mungu wa milele yote kwa matendo yako makuu ya ajabu unayoyatenda Bwana katika damu ya Yesu Kristo. Asante kwa neema yako. Hata Bwana wa mabwana, hatuwezi kuomba ipasavyo, lakini Roho wako Mtakatifu huwaombea watakatifu kama vile apendavyo Mungu. Roho Mtakatifu rafiki yetu, karibu omba ndani mwetu, karibu omba ndani ya kanisa, karibu omba katikati na ndani ya watumishi wako. Waelekeze manabii, wafundishe makuhani, wafundishe waalimu, wafundishe wachungaji, wafundishe mitume, wafundishe watumishi wako, lifundishe kanisa lako Mungu uliye mtakatifu, ili Bwana tuwafundishe watu kupambanua yaliyo mema na mabaya katika maisha yao. Nami ninatabiri Tanzania mpya, natabiri Tanzania ya ushindi, natabiri kesho mpya, natabiri Tanzania ya kesho mpya kwa damu ya Yesu Kristo. Natabiri maisha mapya katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Natabiri ushindi juu ya maisha ya kila mmoja kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu. Milango mipya ya uchumi kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu. Fursa mbalimbali kwa damu ya Yesu Kristo juu ya Watanzania. Mungu, tukutanishe na watu sahihi, e Bwana wa uzima, wale uliowakusudia, e Bwana, watakaotushika mkono kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kutuelekeza njia ifayo ili tuweze kufanikiwa katika jina la Yesu. Sante kwa neema yako, sante kwa upendo wako, sante kwa uaminifu wako. Utukufu una wewe, heshima, adhama, uweza na nguvu katika damu ya Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Ubarikiwe mtu wa Mungu na mtumishi wa Mungu mahali popote ulipo. Ubarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki utokapo na uingiapo. Mungu azibariki kazi za mikono yako. Mungu akufanye kichwa na wala sio mkia. Mungu akuinue juu sana. Mungu akupe utulivu na usikivu wa kumsikiliza yeye, ili uweze kulipeleka wazo la moyo wa Mungu mahali ambapo Mungu amekusudia, katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya kipindi hiki na kuendelea kutusikiliza. Basi kama umebarikiwa, endelea kukaa chini mbele ya skrini yako, na endelea kusubscribe na kubonyeza kengele ili uweze kupata vipindi vinavyoendelea. Na unataka kutoa sadaka yako, karibu utoe kupitia namba hizo ambazo unaziona zinapita kwenye skrini yako. Mungu wa mbinguni akubariki. Amen.
Neno moja najua, oh, ni salama moyoni mwangu, nionapo amani kama shwari.
Oh, ni salama ama nionapo shida.
Kwa mambo yote umenijulisha Yesu wangu,